Harmonize anaharibiwa na vitu nje ya mziki. Si unanielewa? Yaani vitu vya nje ya mziki ndio ambavyo vinamtoa Harmonize kwenye reli. Na ndio maana mtu mwanamke mtu na nusu ngoma haijafanya vizuri ila ana trend kwa vitu vingine. Harmonize mara ya mwisho kutrend kwenye mziki ni lini? Katoa ngoma ikatrend. Single Again. Lazima tumwambie Single Again, I think mwaka mmoja umepita. Ndio ka trend kwenye mziki. I think ile ngoma pia na Bob Shmurda haiko trend kihivyo. Lakini kutrend kabisa kakamata ilikuwa ni Single Again. Utamzungumzia yeye tu. Lakini na kina Bob Shmurda na kina Bien kwa ya kawaida sana. Hata haijaenda. Ndio maana nasema alivyo kupitia mziki yeye ndo kakamata. Ilikuwa mara ya mwisho Single Again. Kama leo tunavyozungumza Marioo hakuna matata. Bro, Marioo ana trend kupitia wimbo. Jay Melody ana trend kupitia nyimbo. Harmonize ana trend kwenye vitu ambavyo viko nje ya mziki. Mara Mungu mwanamke. You understand me? Mara anabishana na Big. Mziki watu wanaweka pembeni, unahangaika na ujinga wako. Hiyo ndo nimezungumza. Harmonize ni bora, msanii bora sana. Ila yeye ujinga ndo una trend kuliko mziki wake. Hapo kuna swala la alama ya ulizo. Yeye bila kujua watu wanamtoa kwenye reli tu. Watu wanakutoa kwenye, sio napenda kutrend. Watu wanakuondoa kwenye reli tu pap, wala hatuta concentrate na mziki wako bro. Tuta concentrate na vitu vyako vya kijinga. Alafu watu wenyewe wale wanaoshindana nao washatoboa. Hata ufanye nini? Hata ufanye nini umfikii. Just concentrate, angalia Jay Melody, Marioo. Hawa trend na upuzi bro. Angalia Mbosso. Mbosso ana trend na nini? Music, pure music. Harmonize mambo yake yana trend ambayo yako nje ya mziki, ambayo unnecessary. Sio muhimu, hana maana. Wanakuja Jay Melody, Marioo, me trust me, wanamovertake. Wanamovertake. Wale wanafanya pure music bro. Marioo watu walikuwa wanahisi anatafuta kiki kwa Paula, lakini unaisikia kwa haikuwa attention, ilikuwa ni real. Jay Melody umesikia lini scandal? Lini umeisikia scandal ya Jay Melody? Hata hatujui anakaa wapi, hata hatujui anaendesha gari ya namna gani, hata hatujui anatembea na mwanamke wa aina gani, hatujui. And we don't care. We don't care bro. We don't care kwa sababu we need pure music. Hatuhitaji vitu vingi, tunataka mziki sisi. We don't care na mwanamke wa aina gani, ana malaika, ana mwanamke mrembo Mwarabu, ana mzungu. It's up to him. Sisi tunataka mziki. That's why amesurvive, ametoboa. Misingi unavyoitengeneza kwenye life ndio ambayo itakutafuna. Harmonize katengeneza misingi ya vile ndio ambayo inamtoa kwenye reli. Trust me, Harmonize mwaka unapita huu. Vitu vya ajabu ajabu vimetrendi zaidi kuliko mziki. Anatoka kwenye reli taratibu. Kuna kipindi nilikuelewa sana. Ulikuwa hutaki majibishano na mtu. Ilikuwa ni mziki. Ukitaka kumjibu mtu unaingia studio. Niliona huyu jamaa la akili sana. Wewe acha mtu akudisi. Ile wewe ukitaka kumdisi unamdisi kwenye wimbo. Nilikuwa na wewe ni super moja, super master, super master. Oh, vitu vikabadilika bana. Nao hakuna wimbo bali ni insta story tu. Sasa wale unaoshindana nao mabrother, hiki nataka nikwambie, washafanikiwa bro. Wako mbali. Diamond yuko mbali. Humfiki kwa chochote. Ndio tatizo la vijana hapo tu. Leo tunachukua mfano wa Davido, Wizkid, Burna Boy. Huwezi kuona hata siku moja Ruger Mayakuna anashindana na Davido na mdis Davido. Atapotea. Kwa sababu unashindaje na Davido mtu kafanikiwa? You can't bro. Lakini wale wanashindana ma giant, na ndio maana watu walikuwa na hawawezi kumdiss Diamond wala Ally Kiba kwa sababu ni watu ambao walikuwa level. Watu wakubwa, watu washatoboa, huambii chochote, yani unanitishia nini? Lakini leo Diamond akitaka tuanze kuonyesha one by one mafanikio, hufiki tuzo, nyimbo kufanya vizuri, si show kufanya. Sasa bro unashindana naye vipi? Yaani hapo mimi ndo tu sielewi. Labda mimi sijui. Labda sijui mimi. Hata Nakwambia tuanze 1 1 1 by 1 1 by 1 v1 1 v1, utatoboa. Ndio maana nimesema unaishindana naye, yani ana power, anaweza akakutoa kwenye mziki tu. Yani wewe badala ya kufanya mziki ukawa unamzungumzia yeye. Diamond ana power hiyo. Kwanza ashafanikiwa. Hakuna kitu cha kupoteza. Hakuna kitu atakuprove kwamba yeye ni mkubwa. Why unaweza kushindana naye? Yaani yeye anaweza leo, si umemjibu hapo? Kashafanikiwa kimziki. Anakupiga dongo lingine. Na wewe bila kujua unamjibu. Mimi sina haja ya kusoma Harmonize kaandika nini wala Diamond kaandika nini. I don't need it. Mimi nataka kuongelea tu overall. Si umemjibu? Anakujibu. Yaani wiki nzima mnajibizana, haikupi faida. Ingekuwa vitu vyako nipeleka kwenye mziki, mwanangu ungekuwa bonge la mwana mwanangu. Sasa ndio issue inakuja pale. Wewe vitu vingi vina trend vya ajabu. Mimi sitaki kujua nani yuko sahihi kati ya Diamond na Harmonize. Mimi nataka kujua point ni nini. Kila mtu anajua umelipa milioni 600. Kwa kile ulichokiandika pale, kipi kipya pale ambao ukuwahi kukizungumza? Vyote ushazungumza bro. Ndio maana watu yani hata hawashtuki kwa sababu vyote umeshaviongea. Na inawezekana wewe ndio umeongea vyote ila Diamond hajawahi kuongea popote. Hata siku na yeye akija kuanza kuongea, haya itakuwaje? Bro, usishindane na watu ambao hawana kitu cha kupoteza. Yaani wewe unatoka kwenye reli kwenye mziki bila kujua. Ndio maana vitu mziki wako hata au trend bro. Hata upigi huko mtaani. Kwa sababu gani? Wewe watu wanakuzungumzia kwenye vitu vingine, hawakuzungumzii kwenye mziki. Diamond yuko sahihi kusema kakutoa, kwani kweli hajakutoa? Wewe uko sahihi kukataa kutajwa, lakini huwezi kuepuka hicho. Ni kweli. Yaani leo Manchester waseme tu, wasiposti hata picha ya Ronaldo, hata kusema si ndio tumetoa Ronaldo. Haiwezekani. Yaani hiyo ushapita kwenye mikono, ishaka alama, haifutiki. Ila tatizo mimi naona kabisa loser utakuwa wewe. Yaani hapa kwenye hili jambo loser ni Harmonize. Kwa nini nasema hivi? Yaani Harmonize ndio yuko kwenye piki. Yuko kwenye piki. Ila badala ya kuconcentrate kwenye mziki, ana concentrate na majibishano ambayo yanamtoa kwenye reli. Nimerudi upande wa pili. Usiporudi kwenye ramani, kwenye reli, kwenye mstari, utatoka kwenye reli my brother. Wanakutoa wale watu. Diamond ana power. Anataka kutoa tu kwa kuweka busy na mabishano tu. Wewe ufanye mziki, madogo anafanya mziki wale. Sasa kuna jambo gani? Yaani kuna haja gani? Yaani kuna ubaya gani mtu kasema tuandae show? Sio ya battle. Show mnaenda kufanya mnapata hela wote. That's business. Hakuna shida. Haya, wewe umekataa, uko sahihi. Ndio maana nimesema kila mtu uko sahihi. Wewe uko sahihi, Diamond uko sahihi. Lakini shida ni kwamba wewe ndio unaotoka kwenye reli. Yaani wewe una concentrate na vingine, unaacha biashara yako ya muziki. Yaani bora ungeupambania wimbo wa Ibro unaopigia promo kuliko hivi vitu, au nyimbo ya mwanamke mtu na nusu kuliko hivi vitu unavipa airtime. Ndio maana nimesema wale wenzio wana trend kwa muziki bro. Marioo ana trend kwa muziki. Marioo alikaa kimya. Leo Marioo hakuna matata kila kona. J Melody kila kona. Mbosso, Zuchu kila kona. Harmonize mabishano. Unaona tofauti unapokuja? Ukija kwenye upande wa Harmonize lazima utakutana na zukubishana na bosi wake. Mara Mwakinyo. Sasa yani hivi kweli ngumi itakufaidisha nini? Sasa ni Mwakinyo anapata attention yule. Wewe unatoka kwenye reli. Yaani unatoka kwenye mstari, unatoka kwenye uhalisia wa Harmonize, unaingia kwenye mabishano. Sasa watu watakuwa na kuzungumzia kwenye vitu vya kijinga kijinga kuliko mziki. Hiyo ndio point yangu, sio kwa ubaya my brother. Hata leo nikiongea hivi ho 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 nini, ukweli ndio huo. Yaani wewe sasa hivi una trend kwenye vitu vingi, unaandikwa zaidi kwenye ujinga kuliko kwenye mziki. Hebu andikwa kwenye mziki. Watu wanakuandika kila siku kuhusu mziki, kama wewe hujawa namba moja pale tena. Kweli mimi nilikubali Harmonize ni msanii namba 1 mwaka 2023. Nao haupo. Yaani 2024 haupo kwenye msanii namba 1. Yaani tangu mwaka uanze bro, ni hivi vitu tu. Why? Hapana. Kiukweli mimi nimesononeka, nimeumia kuona Harmonize anatolewa kwenye reli bila yeye kujua. Yaani Harmonize watu wanamtoa kwenye reli bila yeye kujua. Wale wanaweza wakakukeep busy tu, mnabishana. Zura yake bigi kawa fair tu. Umeshinda wewe. Kwa mimi point yangu ni kwamba tufanye tu muziki. Tufanye muziki, tuache hivi vingine.
Wenzio madogo wanakupita, wenzio wanakupita kwenye muziki, na wakati ndio ulikuwa msanii ambao tunaona una hope bro. Wewe ndio angalau ulipambana pambana, lakini madogo wanakuja wewe kwa sababu umeconcentrate na vitu vingi, wenzio wana concentrate na muziki, huwezi kushindana nao.